Kule katika maeneo ya Wajir, watu ama kaunti nzima inaelekeza macho na kuweza na masikio pia vile vile kuweza kusubiri na kuweza kusikia kitakachojiri katika mahakama ya upeo, kuweza kujua hatma ya gavana wao Mohammed Abdi Mahmoud, waweze kujua kama labda ataweza kunusurika na sababu zinaweza kumfanya akapelekwa pale mahakamani, au labda wakazi wa Wajir wataweza kujikuta wamerudi debeni kuweza kutafuta gavana mwingine. Lakini kabla Abdul Kafar Hussein uweze kutueleza kuhusiana na matarajio na maoni ya wakazi wa Wajir, kwa kifupi tu, je, wauguzi katika maeneo ya Wajir wamerudi kazi, Hussein, ama bado pia hawajarudi kazi? Alafu baadaye utueleze wananchi wanasemaje kuhusiana na uamuzi wale wanaosubiriwa katika mahakama ya upeo.
Naam, Rashid, na kupata kwa njia iliyo safi kabisa kutoka kaunti hii ya Wajir. Ni siku yenye umuhimu mkubwa sana katika kaunti hii kwani maamuzi ya kesi ya ugavana itaweza kufanywa hii leo mwendo wa saa 8:30 hivi. Na nikilizungumzia kwanza swala la wauguzi ni kwamba wameweza kurejea kazini na tutakuwa tukiligusia kwenye taarifa zetu za baadaye. Na mbali na hayo ni kwamba tarehe 12 mwaka jana mahakama ya juu iliweza kubatilisha uchaguzi wa gavana Mohammed Abdi Mahmoud na vile vile akaelekea kwenye mahakama ya rufaa ambayo pia iliweza kutupilia mbali uchaguzi wake. Kumekuwa na hisia mseto na hii leo tunauliza tu baadhi ya wakazi matarajio yao ni yepi, kwani shughuli za na huduma kwa wananchi zimeweza kulemazwa kufuatia mvutano kwenye kesi hii ya ugavana. Labda tu niweze kuzungumza na baadhi tu ya wananchi waweze kutuelezea matarajio yao ni yepi na kukamilika kwa kesi hii itakuwa na umuhimu gani kwao kama wananchi wa kaunti hii ya Wajir. Labda tu nizungumze na wewe kwanza mzee, utuelezee majina yako na matarajio yako ni yepi?
Mimi naitwa Mzee Mohamed Dagane, ni wa kaunti ya Wajir. Leo tuko hapa Wajir tukitoa maoni yetu kuhusiana na kesi ambayo iko mbele ya mahakama. Sisi watu ya Wajir kwa hakika karibu mwaka moja na nusu kesi ambayo ilikuwa inaendelea, huduma imetatizika hapa katika kaunti ya Wajir. Matarajio yetu leo ni ya kwamba tunaomba mahakama ya Supreme Court imalize hii kesi, na sisi watu wa Wajir tutaheshimu kwa vyovyote vile. Ikirudishwa tutaheshimu, gavana akiendelea tunaheshimu. Letu ni kusema ya kwamba wazungu wanasema justice delayed is justice denied. Watu wa Wajir wamengojea maamuzi hii kwa muda mrefu, na leo ni kelele ya hiyo mahakama kuamua. Matarajio yetu ni ya kwamba tunataka hiyo kesi ishe.
Naam, shukran sana. Labda pia tu niweze kuzungumza na mkazi mwingine. Labda ukianza na majina yako kamili.
Mimi naitwa Professor Barre by nickname, lakini jina yangu rasmi naitwa Barre Hussein Abdi, natoka Wajir North, lakini saa hii niko kwa Wajir Township. Matarajio yangu ni nataka amani full Wajir County, peaceful. Matarajio yangine siwezi support corruption, nataka by election. Maoni yangu ni hiyo, nimeshukuru.
Naam, shukran sana Rashid na Hassan mkiwa pale studioni. Mmeweza kusikia baadhi tu ya maoni ya wakazi wa eneo hili, kila mmoja akisisitiza kuwa amani iweze kudumishwa. Itakumbukwa kwamba kaunti hii imekuwa ikigonga vichwa habari kwa tuhuma za ufisadi na mambo mengine mengi tu, lakini wanaamini kwamba yote hayo yataweza kukamilika pindi tu kesi hiyo itaweza kukamilika. Mbivu na mbichi itaweza kubainika mwendo wa saa 8:30 hivi, wakati mahakama ya upeo itaweza kutoa uamuzi. Na kutoka kwangu sina la ziada. Mimi ni Abdikafar Hussein kutoka kaunti ya Wajir.